Idea nyuma ya ile bilionea wa Kihaya. Hebu kwanza nikumbushe kidogo ile ulisemaje semaje?
Ile tulivyofiwa na Themistocles.
Themistocles.
Idea ni kwamba kama umeshasikia au kuhudhuria misiba ya Kihaya huwa ina hizo mambo. Nakuta mtu ameshika maiki, aro ndugu waombolezaji, uchinjia pale getini kuna peni kitabu cha maombolezo na kuna peni ya kubonyeza. Yaani unaelekezwa hata jinsi ya kubonyeza peni. Ukishamaliza, aro kule nyuma amepata maji ya Kilimanjaro. Mtu haulizi tu kama amepata maji, hata aina ya maji, brandi yenyewe ya maji yanayonywewa kwenye msiba ijulikane, umeona? Kwa hiyo hiyo idea ndio nikawa na, alafu historia unakuta mtu anaisimulia historia sorry, historia ya marehemu, tena unakuta wazifu wa marehemu unakuwa mfupi kuliko wale ambao wapo hawajafa. Kwamba tunamsubiri Koku ambaye ni binti watatu wa Profesa Lugakingira, lakini Koku huyu alipanda ndege jana, alivyofika pale Amsterdam akachange flight, akaingia kwenye ndege nyingine, na huyu Koku huyu ndiye alikuwa Tanzania wani mwaka 2001. Watu wamjue Koku ni nani anayesubiriwa, anafanya kazi ipi. Umeona? Kwa hiyo ndio kana nasema historia ya msiba huwa ni fupi au ni ndefu. Sasa idea hiyo ilivyokuja nikaona niende kwenye uhaya wetu humo. Nikatafuta jina ambalo ni gumu kidogo. Napenda kutumia majina magumu kidogo. Najua sisi wa haya hata tukibatizwa huwa tu wa Romani majina marefu kabisa. Maria Peregrina Beneveva Kasumputa. Ni mtu huyu?
Maria?
Maria Peregrina Boneveva Kasumputa. Ni mmoja huyo, ni binti yangu. Kwa hiyo ndio maana nikapata idea nikasema Themistocles, nika elezea historia yake, alivyosoma, alivyofanyaje, alivyougua ghafla, alivyopandishwa kwenye gari, katika magari ya gharama. Unajua Wahaya tunakaaga na magari ya gharama. Huwezi kukuta mimi nakaa kwenye IST. Unakaendeshaje kagari kama umekaa kwenye chigoda? Unaona? Magari unakuwa nayo ya gharama ndani, Morano, V8 Range hizo. Kwa hiyo Themistocles naye tukaona tuchague gari moja kubwa ndio tukamlaza mule kumpeleka hospitali. Na akajikaza akaenda kufia VIP. Yaani Wahaya hawezi kufia njiani. Waliokufa wanajua na ambao wako hai. Na anafanya hivyo ili kutotuharibia wazifu. Utasemaje? Kama tulikuwa tunampeleka Muhimbili akafia Jangwani. Sasa alishindwa nini achua chache zile? Kutotaka tamaa hata wakati wa kifo. Hiyo ndio Muhaya anachofanya. Mpaka aingie VIP ward.
Binadamu hatupo sawa. Unapofanya kitu unaweza kufanya kwa nia njema, kufurahisha, labda kuelimisha, kuburudisha watu, kusuluhisha matatizo. Lakini kuna watu bado wakachukia. Imewahi kukutokea hiyo?
Wengine anazihaki marehemu, anasema Mwaya afi njiani, yeye amekuwa Mungu. Unavilinganishaje hivi vitu? Hivi tunafurahishana my dear. Na kwanza mimi huwa nashangaa mtu anaingia kwenye page yangu anakuta pale comedian sijui nini na nini. Anaenda kuchungulia vitu vyangu. Si unajua kuna ujinga mle. Maana ushaona comedian. Mimi sijasema mimi mhubiri, mimi mchungaji, mimi shemasi. Mimi ni comedian. Kwa hiyo utakavyoingia mule, kuna vitu nitakavyosema ni vya ujinga, ni vingi. Wapo wanaokerwa kweli kwamba hasa huyu anachekesha nini, ametania marehemu. Ndio nimemtania marehemu. Na Themistocles kwanza hajafa, yupo. Themistocles ni wengi kwanza, sio mmoja.
Lakini wapo wengi wanaoelewa.
Sana, ni wengi kiukweli. Hilo nashukuru Mungu, wamenielewa, wamenipokea, Wahaya wananipenda sana. Mimi sasa hivi nikienda kwenye msiba wa Muhaya namuonea marehemu aliyekufa, kwa sababu namuonea huruma. Kwa sababu watu wanasubiri wamzike waongee na mimi.
Labda tutegemee kwa kuwa nyinyi ni Wahaya, labda mtakuwa nyinyi kule, tukienda kule mbinguni mnaishi mbinguni mjini, sisi tutakuwa mbinguni vijijini. Hii nyuma ya sifa, kujisifu. Sijui ni kwamba mnapenda sana sifa, yani kusifiwa, au mnapenda kujisifu wenyewe? Kwanza niweke kwanza sawa.
Ehe, hapo Mhaya anapenda kujidai mwenyewe. Jidai mwenyewe. Ndio maana nakwambia hivi, Mhaya ni mzuri kwa sababu hata akikukopesha hakumbuki kudai, anajidai yeye mwenyewe. Chiamka asubuhi mimi na gari nzuri, Bukoba ni pazuri, kwetu kuna kitu kizuri. Yaani vitu vyote, si Bukoba hakunaga shida kiukweli. Na ndio maana sisi tukija mjini hatujaji kutafuta maisha, tunakuja kula maisha. Sijui umenielewa?
Mnakuja mjini
kula maisha, hatuji kutafuta maisha. Ukikuta mtu anatafuta maisha ni muha. Ya hiyo kaiongeza kule mbele. Sasa unatafuta nini sasa?
Haiwezekani ukaacha maisha makubwa Bukoba ukaja kuyatafuta mjini. Sisi tunakuja kuwaishi na tunakuja kusambaza upendo ili watu wajue waone tunaishije na wajue kuishi maisha ya raha na wao.
Na mwaka nilikuwa pale Arusha, rafiki yangu mmoja nikamuuliza akaniambia anatokea Bukoba, nikamuuliza Bukoba mjini, Bukoba vijijini, akaniambia sisi kule hakuna Bukoba mjini na Bukoba vijijini, Bukoba yote ni jiji.
Umeona? Umeona? Yaani kote kunafanana. Bukoba ni jiji, majumba mazuri yako Mgombani, umeme sasa walea, kila kitu kinawaka kule ni hivi. Mavyakula, hasa unaona hapa watu wanakuja maparachichi ya kuvundikwa. Sasa hatuwezi kuvundika parachichi. Mimi hata nikiliona na sense kabisa kwamba hili limevundikwa. Tunajua.
Okay, mama, labda tutambulishe sehemu yako watu wanakokupata sana huko mitandaoni, upande wa mitandaoni, na link yako tutai-attach chini ya hii interview.
Mimi naitwa Conchesta kwa kuongeza John Shengiri, maarufu kama Mama Mawigi. Kwenye mitandao yote ya kijamii naitwa Mama Mawigi, hivyo hivyo. Instagram, Facebook, TikTok, kote Mama Mawigi.
Mama Mawigi.
Hivyo hivyo. Na kwa mambo ya biashara pale Insta kuna namba zinapita pale chini, namba ile ukiichukua tutawasiliana na uongozi, tutafanya biashara vya matangazo, tutafanya MC, tutachekeshana tu kwa hali yoyote utakayotaka.
Na waahidi nini mashabiki wa ambao labda watakufollow TikTok, watakufollow Instagram, labda watasubscribe YouTube yako, labda unawaahidi nini?
Nawaahidi kuwapa vitu vizuri sana, vitu vizuri sana. Sipoi nao wanaona kila siku ya Mungu mimi nakuja na vitu vipya. Kila siku mimi nachekesha ndio, najiita bilionea wa Kihaya na lakini ni bilionea kweli kweli. Kwa sababu mambo yangu nayaona nayo yaweka mule ndani. Mimi naweka video za kiubunifu. Sisemi tu kwamba siji mwaya kafanyaje, hapana. Naweka vitu vyenye mafundisho, vitu vya kuwafanya vijana watamani nao kufanya kile ninachokifanya. Kwa hiyo wategemee kupata vitu vizuri kabisa.
Tajiri wa fikra.
Yeah, tajiri. Mimi sio tajiri wa fikra.
Sio wa fikra tu, mpaka vingine.
Tajiri wa vyote. Mpaka vyote ni tajiri wa mali kweli na fikra vile vile.
Hivi umewahi kwenda kwa mganga? Nasikiaga wana sanaa bwana, na nyinyi mnaendaga kwa waganga hivi kuoshaosha nyota.
Mimi bahati nzuri sana ni Mkristo, kwa hiyo mganga wangu ni Yesu. Napiga magoti na kikubwa nachokiomba mimi kufuatana na umri wangu naomba afya njema. Kwa sababu kwa umri nilionao wengi wako vitandani wamelala, wengi hawana afya bado ya kutenda kazi. Kwa hiyo mimi nachoamka asubuhi nikamuomba Mwenyezi Mungu ni kuniimarisha afya yangu, kuniepusha na magonjwa mazito mazito. Naugua kama binadamu, lakini yale magonjwa mazito ya kuniweka chini, ya kuiweka familia kwenye wakati mgumu, hapo furaha yangu itapotea na wanaonifuata itapotea. Lakini Mungu akinipa afya njema, mimi mganga wa nini? Naosha nyota wapi ambayo imeng'aa kabisa hiyo? Sina wewe unaona inakuunguza hapo ulipo.
Inaungua.
Sasa nini? Nyota inawaka hivyo, mimi nahangaika nini?
Na afya njema kweli Mungu amekujalia, maana umesurvive bwana. Uhuru pale 78 pale Kagera, vita Kagera ile, umekuja ile 99 ile njaa ile iliyotokea 9, umepita, umekuja corona hii.
Nikapita huko. Kaja. Tukapita. Hey!
Na bado upo unadunda.
Si unaona? Tumepita kote mule. Hey, tumepata chanjo, tumechanjwa, tumeimarika, yani sasa tunakula bata tu. Tunaposti kuku.
Okay, asante sana. Labda maneno ya mwisho hapa tunapomaliza.
Mimi nasema na nyie vijana mnaopambana na kwa TV hizi kama hizi, muendelee kupambana tu kwa sababu ulimwengu ni mpana huu. Nyie wanahabari mnatafutwa, mnatakiwa kabisa bado. Asikwambia vi TV hivyo, vi TV hivyo. Hata ile ilikuwa kubwa ilianza kakiwa kadogo. Umeona? Hata mtoto akizaliwa anakuwa kichanga, badala kutembea, badala anakuwa na bidevu na matiti huyo. Kwa hiyo pambaneni na nyie mnaopambana kwenye habari huku na wenye comedy, kwenye biashara, ili ulimwengu wote uchangamke, kusiwe na mtu wa kumuonea, turogwe wote chirogo cha pesa. Mimi nasema kuna virogo viwili. Kuna chirogo cha umasikini na cha pesa. Sasa wewe chirogo cha umasikini ndio utakaa hapo, mimi siwezi kufanya kitu, mimi sijasoma sana. Nani alikuambia kusoma sana ndio kusoma? Kusoma kidogo ni kusoma, kusoma sana ni kusoma. Nyanyuka kama msomi, nyanyuka kama Mtanzania, pambana, fanya kazi.
Sio mtu wa kulialia.
Hapana, hapana. Unalia nini? Unalia kitu gani?
Kuna kuachwa, kuna nini, lawama lawama tu watoto wani.
Tena sasa ukiachwa komaa na yule aliyekuacha mwambie kuna siku utakuja kunitafuta wewe mwenyewe, utakuja kunililia leo. Ajua akienda ameacha kifaa cha hatari. Namlilia wa nini?
Okay bana, asante baba.
Asante sana kwa kuja, karibu tena.
Asante.